Leo nataka zungumzia vitu tatu ambavyo vinaleta laana katika maisha ya mwanadamu. Vitu tatu na zaidi. Kitu ya kwanza, epuka kuabudu sanamu. Ukiendelea kuabudu sanamu ama ya kuchongwa na mikono ya mwanadamu, unalaaniwa. Kitu ya pili ambacho unapaswa kuepuka ili usipate laana ni wakati unamdharau mzazi wako ambaye anakulea, ambaye amekutesekea, unamdharau, utapata laana. Kitu ya nne, epuka kuwatesa vipofu ama kilema, unamtesa, unamwima haki yake, unapenda umkule haki yake na unapenda umudharau, utapata laana. Kitu ya nne ambayo inaleta laana katika maisha ya mwanadamu ni wakati wewe ambaye unaona mtoto mdogo unamdharau, mtoto unamtesa, ambaye hana hatia na wewe unataka umtese, umudharau ama umuime haki yake, hapa unajua utapata laana. Ndio kwa maana siku ya leo nilitaka nikwambie ndugu yangu, jitahidi sana uepuke hizo laana ili maisha yako yasiwe maisha ya tabu, yasiwe maisha ya... Unajua pia laana inaua. Kama ukiepuka mambo haya ama ukayafanya mambo haya, nakwambia laana utaipata na maisha yako itakuwa ya ole sana, na utakutanisha kila kitu unafanya kinakataa, utakutanisha kila kitu ambacho ungekipata utakipata, na hata watu wanakukimbia. Wengine walikuwa wanaendelea, ulizaliwa limoya nao, ulikomala nao, wanaendelea, lakini wewe hautafanya nini? Hautaendelea. Wewe hautaendelea, lakini wewe utaendelea tu kurudi nyuma. Unakutana maisha yako inakuwa ya tabu sana mno, kwa sababu wewe ulikuwa unapenda kufanya vitu ambavyo havieleweki. Kama vile wewe mtu mzima unaanza kuabudu sanamu, kitu ambacho kilichongewa na mwanadamu, unakikamata unakiweka, inakuwa kama vile ngao yako, unakiweka, unaanza kukiabudu. Hiyo yote inaleta laana. Ndio kwa maana nilitaka nikwambie ndugu msikilizaji ambao unanisikia kwenye channel yetu, jitahidi sana uepuke vitu kama hivyo, kama hizo mashapele, vitu vya kuyayushwa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 27 mstari wake ya 15 kuendelea kushuka chini, utaona haya mambo yote ambayo nimekueleza hapo. Kwa hivyo unaona Musa aliwakataza watoto wa Israeli kwa sababu walitoka Misri, walikuwa na tabia ya kukamata, wananyayusha madhahabu, wanafanya kitu ya kuchongewa, alafu wanaanza kukiabudu. Ile ilikuwa ni laana kwao, na Mungu akasirika sana. Na ukaona mara mingi wale watu ambao walitoka Misri wengi walikufia jangwani kwa sababu ya hiyo tabia ya kuendelea kuabudu miungu. Ndio kwa maana siku ya leo nataka nikwambia kuwa toka ndani ya miongoni mwa wale watu ambao wanaendelea kufanya vitu kama hivyo, usipatane nao na usitembee nao, kwa sababu hiyo laana nawe usikukamate. Mungu akubariki ndugu msikilizaji.